Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
Sala Dikonko, rekebisha tabia zako.
Oh, wamlema we ahe, wamlema pia liye kanena mchuwanonga. Oh, wamlema we ahe, wamlema pia liye kanena. Unanipita kama kisiki.
Niache Bi Moshwesh, nina haraka zangu.
Una haraka zako? Una haraka gani we binti Mangungu we?
Usiniite binti Mangungo Bi Moshwesh, unajua jina langu.
Jina gani? Sikuiti jina la wageni, na kuita jina lako ni Kibua. Eh?
Hilo jina silitaki. Jina langu ni Sara Dikonko.
Heti Sara Jikongo, wewe ni Kibua tu, binti Chifu Mangungo.
Naomba uniambie ulichonisimamishia Bi Moshwesh.
Kwa nini umepita bila kunisalimia?
Oh, kumbe we shida yako ni salamu.
Ndiyo.
Bunyoro.
Loka nguja sunguluka diswa. Unajua maana ya salamu?
Naijua vizuri sana.
Nini maana ya salamu?
Aha. Vuka ni kule ama zunguruka uchelewe jua lizame ni maneno ya mto wetu Msombezi unapokuwa umejaa maji.
Hii ni aibu. Aibu iliyoje! Binti pekee wa Chifu Mangungo hajui maana ya ndani ya salamu yetu ya Bunyoro. Huu uchulo.
Kwa hiyo umenisimamisha ili unipe maana ya ndani ya salamu yetu ya Bunyoro.
Ndiyo, kwa maana hujui. Umekimbilia elimu ya wageni, umesahau Bunyoro yetu.
Unanipotezea muda Bi Moshwesh.
Muda unazungumzia muda eh? Mbona sisi hatulalamiki unavyotupotezea muda? Unabeba wanasesele baadaye watoto halisi.
Muda wa kupata mtoto bado, mpaka niolewe na nitazaa mtoto mmoja tu.
Muda wa kupata watoto bado mpaka lini? Sasa Bunyoro tunataka malkia wetu aolewe na azae watoto wengi, kwa vile babake Chifu Mangungo hakujaliwa kuzaa watoto wengi.
Sara Dikonko muda wake wa kuolewa bado. Labda huyo malkia wenu mnayemzungumzia, sijui Kibua, sijui nani huyo.
Utaolewa taka usitake.
Unanipotezea muda Bi Moshwesh.
Utaolewa utake usitake. Muone sinyele ka chiganga. Bayeke aka kukwala.
Ehe, niambie Nandi.
Samahani kwa kukuacha nyumbani peke yako.
Umeniharibia sana Nandi. Mi sikutaka babangu afahamu kama nimelala kwako.
Kwa nini sasa Sara?
Mi nilitaka nimpe fundisho, siku nyingine akitaka kuniahidi kitu akitimize.
Sara, Chifu Mangungo ni baba yako.
Ni kweli Chifu Mangungo ni babangu, lakini hapaswi kuniahidi ahadi za uongo.
Sawa. Sasa utaendelea kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa leo?
Ah, hapana, siwezi tena. Siku yangu iliisha jana.
Pole sana Sara.
Nishapoa Nandi. Unajua nimebadilika sana kutokana na kupata elimu ya wageni.
Uone mabadiliko hayo yataleta kutokuelewana wewe na babako Chifu Mangungo?
Ni kweli kutokuelewana kupo, lakini taratibu tu atanielewa.
Hodi. Hodi. Hodi.
Pita.
Babako Chifu Mangungo anahitaji kuongea na wewe kibarazani.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Punguza hasira Sara. Nandi, leo sina hasira za jana. Bado sijanywa pombe zangu. Asante sana.
Lakini mume wangu atatuelewa kweli?
Lazima tuelewe, sisi ndio wazazi wake.
Mimi nina hofu.
Sasa Bibi Ndondole, tutaishi hivi mpaka lini? Tukiwa tunamwabudu mtoto wa kumzaa sisi wenyewe? Haiwezekani.
Tatizo tuna mtoto mmoja tu Chifu Mangungo. Sara peke yake kama yai.
Safari hii yai litavunjika. Mimi sitokubali Sara aendelee kutuendesha kila siku.
Sio Sara tu, Sara Dikonko.
Ujinga mtupu. Na sijui kwa nini tunaendelea kulitumia hili jina.
Kwa sababu ni jina zuri kuliko jina la lugha yetu Kibua.
Huo ni utumwa tu mke wangu. Yaani unataka kusema lugha yao ni bora kuliko ya kwetu?
Ndiyo, hebu sema jina lipi ni zuri kati ya Kibua na Sara?
Bunyoro.
Lokanguje songo kadisu. Karibu binti yetu kipenzi.
Asante sana mama.
Pole sana binti yangu Kibua kwa tukio lililojitokeza jana.
Badili jina mume wangu.
Siwezi kubadili. Binti yangu nitamwita jina lililonijia mdomoni, Sara au Kibua.
Baba yangu mtukufu Chifu Mangungo, jana hukunitendea haki kabisa.
Unataka haki binti yangu? Haki kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto? Haki hiyo hakuna.
Hapa kwenye ngome yako Bunyoro hakuna haki kabisa. Lakini nilipoenda kusoma elimu ya kigeni kule tumefundishwa mambo mengi sana, ikiwemo haki ya watoto, haki ya wanawake, hata haki ya wanyama.
Wageni watu weupe ni watu wa ajabu sana. Haki za mnyama? Mnyama ana haki gani? Eti mke wangu Bindondole?
Mume wangu Chifu Mangungo, tafadhali tuachane na hayo. Mueleze binti yetu kilichomuitia.
Binti yangu Sara Dikonko, tukio lililotokea jana limenisikitisha sana.
Hatukutegemea kwa kweli tukio ulilolifanya jana, tena mbele za wanabunyoro.
Sasa tabia za hisia kwa mabinti mara nyingi hujitokeza kama hajaolewa.
Yaani binti yangu Sara, unatakiwa uolewe upate mwenzako. Mimi na baba yako tupate wajukuu.
Na binti wa chifu lazima aolewe na mtoto wa chifu.
Mimi na baba yako tumepanga uolewe na mtoto wa chifu wajaja wa Upobo.
Umemaliza?
Ndiyo, unatakiwa uolewe na mtoto wa chifu Jaja wa Opobo. Hiyo ni amri.
Very good. Baba yangu mtukufu Chifu Mangungo na mama yangu Bindondole, Sara Dikonko hawezi kuolewa na mwanamume mliyomchagua nyinyi.
Wewe mwendawazimu nini? Sasa unataka nani akuchagulie mume kama si wazazi wako? Ebo?
Mimi ndo ninaenda kuishi na huyo mume wangu, sio nyinyi wazazi wangu. Hivyo lazima niolewe na mwanamume nitakayempenda na atafanana na tabia zangu.
Sara, msikilize baba yako.
Siwezi mama, siwezi kuolewa na mtoto wa chifu wa Jaja wa Opobo.
Sawa, tutaona kama sikio linazidi kichwa. Labda mimi sio baba yako, Chifu Mangungo wa Bunyoro. Babu.
Rekebisha tabia zako. Oh, Salawe, Salawe, Sala Dikonko. Salawe, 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 mtoto wa mfalume. Salawe, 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 mrembo wa Afrika. Salawe, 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 binti wa Afrika. Oh, Salawe, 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 Sala Dikonko. Salawe, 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 rekebisha tabia.